Kwenye ungo wake chali. Kila akitaka kuweka vibuyu sawa chali. Mungu naye ni Roho Mtakatifu ashakuonyesha. Kwa hiyo wewe unakanyaga, unaharibu. Mungu akiwa ndani yako na unafanya kazi ya Mungu. Kama vile mchawi majini anapokuwa ndani yake naye anafanya kazi ya shetani, ndivyo inavyokuwa wewe. Sema wengi elimu hii hawana, wengi hawajui kwa sababu wamekaririshwa kwamba uchawi ndio kila kitu. Mungu hana chochote. Nikwambie ndugu yangu, nimeshakueleza kuwa Mungu jinsi ulivyo. Ole wako endelee kudharau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ya kupasa uache mambo yote. Uachane na mambo ya kidunia, uwe mtakatifu. Acha kabisa. Yaani una jambo lote unalojua ni dhambi, liweke pembeni. Liweke pembeni. Na ninakwambia tu kitu kimoja. Ujiandae na vita. Unapokuwa mtakatifu jiandae na vita. Na ndio maana siku nikasema kwamba kama ni mchungaji unalala, unaamka asubuhi mwaka mzima, huna vita yote na shetani. Shetani ameshakuteka. Kama Mungu alikuita kweli, Mungu kweli alikuita. Lakini kutokana na maisha, shetani kwamba shetani huwaga achoki kumtafuta, kumpambana na mtu. Akishindwa anahangaika kweli kweli, achokagi. Kwa labda Mungu alipokuita umepambana na shetani ukashinda, baadaye ukaanguka, ukakaa ndani yake. Kwa shetani sasa unaona hamna vita na shetani, maisha ni mazuri. Wewe vita ndio kipimo chetu cha imani, ndio kinatoa kwa daraja moja kutupeleka kwa daraja lingine kila itapo leo. Na ikiwa umevishinda vita na uko katika vita kila siku, Mungu atakupa mafunuo kila itapo leo. Kwa sababu dunia watu wanaishi kila siku, na kila siku roho za uharibifu zinafanya kazi na roho za Mungu zinafanya kazi. Kwa hiyo ukiwa upande wa Mungu, lazima Mungu ataendelea kutumia kuokoa watu wengine katika roho na katika mwili. Kiroho utafanya kazi na kimwili utakuja utawaambia watu, utawaeleza watu bana hivi na hivi na hivi na hivi. Ukiona hakuna chochote hapo, ujue umeshashikwa, umeshakamatika. Na ndio wakati mwingine unapoona watu wanaposema ukweli, nguvu za Mungu za kweli, unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeeleza sana maandiko. Maandiko yameongea sana. Sawa, maandiko yameongelewa sana. Yaani vitu vingi sana vipo kwenye Biblia. Na mimi si kwamba ninaongea vitu nje ya Biblia. Ila tu nikisema naweza kutumia maandiko hapa, nisitoe ufafanuzi hata kidogo. Naweza nikatumia maandiko yenyewe kajifafanua kila kitu kila mpaka kesho kutwa, mpaka masaa 24. Yaani andiko Biblia haishi. Tutaongea mpaka kesho, mpaka masaa 24, mpaka kesho kutwa, mpaka kesho kutwa. Yaani tutaongea ni hii utalikuta huku narudi huku naenda huku narudi huku naenda huku narudi na yaani mpaka masaa 24, mara miezi mara mwaka. Unasoma neno tu hapa, tunaelezea neno. Masaa 24 mara mwaka tunazungumza tu. Tunazungumza tu, hatuchoki. Kama nilivyofanyika mimi. Unaomba, tunaomba, tunaomba, tunaomba tu bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuache hayo mambo ili tupatane na utakatifu. Imetuambia yayo neema ya Mungu ya kwa wanadamu wote imefunuliwa, nayo tufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Ubaya na tamaa za kidunia. Ubaya. Hiyo ndo damu ya Yesu jamani. Sisi tutaenda mbinguni kwa neema. Hiyo lango la kuzimu toka kufa kwa Yesu msalabani, ingekuwa tunaenda mbinguni kwa neema na huku tunafanya madhambi. Toka wakati wa kifo cha Yesu msalabani, geti la kuzimu lingefungwa. Sisi tunaenda kwa neema? Hey, sasa inaje geti la kuzimu liwe wazi? Tumekombolewa kwa neema, tunakula bata, tunakunywa pombe, uzinzi wetu, kila kitu tunafanya. Tukifa tunaenda mbinguni kwa neema. Sasa kuzimu geti lingekuwa linafanya kazi gani? Geti lingeshafungwa, biashara ingekuwa imeshaisha. Yaani biashara ingekuwa imeshaisha. Sema sasa hapo ndio Biblia inatafsiriwa ndivyo sivyo. Hapa tumeona kabisa, ndio maana nakwambia ukisoma Warumi, Wakorintho imeshatueleza kwamba hiyo neema ya Mungu tulioletewa haimaanishi kwamba ndio tuishi kwenye dhambi, eti kwamba kuna neema ya Mungu tunamzaisha Kristo na kujidanganya. Neema ya Mungu ambayo tumepewa imetufanya tuache ubaya, tuache mambo ya kidunia. Na Tito naye akaja akatuweka sawa. Na Yohana ile akatuweka sawa. Sawa. Na Yohana akasemaje?
Akatuweka sawa. Kwa maana kwamba nuru hii ndio hukumu ya nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Yesu amekuja kutukomboa. Lakini watu wamependa mabaya kuliko Kristo. Hawataki habari ya Yesu. Watu wamezama kwenye dini za uongo. Kisa dini yake inaruhusu watu kunywa pombe, dini yake inaruhusu kuabudu mizimu, dini yake inaruhusu kuvaa mawigi, kupiga makeup, kuvaa suruali. Amekimbilia kule. Kwa nini? Kwa sababu atazuiliwa asionekane ampendeza. Ndugu yangu, upendo uliopo kwako, upendo ulionao kwenye mwili wako, sawa, huo mwili utakupeleka kuzimu, kwa sababu mwili na roho havielewani hata siku moja. Mwili na roho havielewani hata siku hii. Kwa nini? Kwa sababu roho imetoka kwa Mungu, mwili umetengenezwa kutoka kwenye mavumbi. Hivyo sasa roho na mwili unasema hivi, wewe umetoka huko ulikotoka, umekuja kukaa na mimi kunitumikisha mimi, sio? Sasa nitahakikisha wewe jamaa haurudi huko ulikotoka, unabaki hapa hapa. Haurudi ulikotoka, unabaki hapa hapa. Kwa hiyo hizo ni process za kwamba roho tulikuwepo hata kabla nini? Kabla hatujazaliwa tulikuwepo, sio? Kwa hiyo system ya kumleta mwanadamu kwenye dunia, kufanya ile roho ije katika dunia, sio? Lazima kuwe na sheria. Sheria ndio kwamba mtu lazima atazaliwa. Mtu akishazaliwa atatembea, atatambaa, ataanza kuongea, ataanza kushika pembeni, ataanza kutembea. Akifikisha muda fulani, kazi iliyotoa na Mungu ndio itaanza kuonekana. Ndio maana hata Yesu alipozaliwa hakufanya chochote mpaka ule muda ulipofika, kwa sababu ndio sheria ya mwili, kwamba roho inapotoka kuja kuingia kwenye mwili lazima itapitia utaratibu huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usifikiri mwili na roho vinaelewana. Hapo kuna vita kali sana, usipokuwa mwangalifu ndio hapo unajikuta uko kwenye dhambi. Unaongozwa na mwili, unaona mwili ni mzuri, ukilewa utajisikia vizuri, eh? Ukijipodoa unajiona bonge la mama, eh? Bonge la baba, eh? Mwanaume unasuka virasta, umeweka kiduku, umeweka nywele zako rangi, Unaimba kabisa, eh? Unasema yes, hii ndio maana, ndio maisha. Na ndio mambo ya kidunia hayo. Subiri ufe alafu ndo utajua. Lazima tuambie ukweli. Acha hayo mambo ili uwe mtakatifu uone ufalme wa Mungu. Imetupasa watu wote tufundishwe uwache utakatifu. Si kufundishwa ujasiriamali kanisani. Ujasiriamali kuna vyama, kuna vyama viko sehemu tofauti tofauti. Hapa natakiwa ufundishwe kuacha dhambi, utakatifu, uishi namna gani uweze kuona ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tuache mambo haya. Tuache dhambi. Hakuna mtu anaweza kwenda mbinguni bila kuwa mtakatifu. Lazima uwe mtakatifu ndio uweze kuiona mbingu. Vinginevyo unajidanganya. Sasa basi, sai na kueleza juu ya ulimwengu wa roho na namna ya kuwa katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho na namna ya kuwa katika ulimwengu huo wa roho. Sawa ndugu zangu. Biblia imezungumza sana masuala ya ulimwengu wa roho, lakini ndani ya ulimwengu wa roho haijasema kuna nini. Hapo ndipo watu wanapodharau mambo ya Mungu. Ngoja nitakufunulia ili uone. Kuna ndoto, maono na ulimwengu wa roho.